Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae weponi mwako milele, nikae weponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae weponi mwako Bwana, asante kwa ajili ya siku nyingine tena, kwa ajili ya siku ya pili. Bwana, tunakuazimisha. Ni wewe Yesu, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye uweza, ni wewe mwenye mamlaka. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mfalme, umetukirimia uzima tena, umetupa nafasi nyingine tena, ili Bwana Yesu tuwemo nyumbani mwako. Tunaliadhimisha jina lako, tunakutukuza Bwana. Tunapoendelea na semina hii, wacha mkono wako, neema yako Bwana na nguvu zako Bwana ziwe juu yetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakuita Bwana Yesu, tunakuita Mungu mwenye nguvu, tunakuita Mungu mwenye uweza, tunakuita Mungu mwenye mamlaka, tunakuita Mungu mwenye ushindi, tunakuita Mungu mwenye kibali, katika jina la Yesu. Paza sauti yako tena, mwambie Bwana, nimekuja kukutana na wewe. Mwambie Bwana, kwenye semina hii naomba mkono wako, roho la ukombozi Bwana ukatokea kwenye maisha yangu. Paza sauti yako. Biblia inasema kwa maana maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jibu la ulimi linatoka kwa Bwana. Mwambie Yesu, niko mbele zako Bwana. Mwambie Yesu, ninakutukuza jioni ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunakuazimisha Mfalme, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uweza, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Tunakupa utukufu Mfalme, tunakupa utukufu kimbilio, tunakupa utukufu Jehova, tunakupa utukufu jemedari, kwa jina la Yesu aliye hai. Rapakatashata kaparaba rima katayanda na masaka. Bwana Yesu, tazama mifungo tunaendelea nayo, tazama wote waliofunga wana mahitaji yao. Mpaza sauti juu ya hitaji lako ambalo umefunga kwalo, mwambie Bwana, oh Yesu, nahitaji nikuone, nahitaji nikuone, nahitaji nikuone, kwa damu mwana kondoo, kwa damu mwana kondoo, kwa damu mwana kondoo, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Eh Bwana, tunakuita jioni ya leo, tunakuita watoto wako, tunakuita watoto wako, tuko mbele zako Bwana, tuko mbele zako Mfalme, tuko mbele zako kimbilio, tuko mbele zako Jehova. Sema na maisha yetu, badilisha maisha yetu, fungua maisha yetu. Onekana Bwana Yesu, onekana Mungu mwenye nguvu, onekana Mungu mwenye uweza. Tunakuazimisha mno katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi ya utukufu na shangwe. Pigia tena Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi hayatoshi. Haleluya, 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 haleluya. Ukiwa umesimama, nisaidie kuwasalimia watu watatu, waambie karibu kwenye semina siku ya pili. Waambie karibu kwenye semina siku ya pili, wasalimie kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza ukachukua nafasi yako kabisa ukakaa. Punga mkono wako namna hii. Unayo amani? Ulize mwenzako, unayo amani? Ukiona amenuna unaama kiti, sawa? Ikiwezekana ukae peke yako kule ili asije akakufanya ukashindwa kusikiliza kile Mungu anachotaka akifanye. Bwana asifiwe. Mungu awabariki kwa kuwahi. Tunataka tuendelee pale tulipoishia na tutaanza maombi mapema. Tutakuwa na takriban dakika 35 za kufanya maombi. Kwa hiyo sintosema mengi, ila nataka tuendelee pale tulipoishia. Wangapi ambao mmependezwa na hilo somo na mnasema kabisa kuna jambo linatokea kwenye maisha yetu? Sema amina. Hizo amina hazitoshi, sema amina tena. Tunaendelea na somo letu linaitwa Agano la Damu. Bwana asifiwe sana. Wangapi hamkuwepo jana? Nyosha mikono yenu. Sawa. Nataka tuende kidogo ili tusije tukakuacha, kwa sababu pia tunajiandaa kwa ajili ya maombi. Wangapi tuko kwenye maombi? Mungu awabariki sana. Nyie mnaokula muwe na vitambi vitoke hapa mpaka Dodoma. Muwe na matumbo makubwa yachongoke, sababu napenda kula. Bwana asifiwe sana. Kitambi sio dili. Haleluya.
Tuendelee. Agano la damu ambao mkuwepo jana, tumezungumza kwa habari ya agano. Agano ni zaidi ya mapatano. Tulisema agano ni mapatano. Alafu nyie mbona huaga mwandiki? Halo? Wewe ni Yesu? Eh? Ese. Chukua pa kuandika brother. Chukua pa kuandika. Kama huna, kakae kule nyuma. Sikilizie kule nyuma. Kule nenda. Mpaka upate pa kuandika. Wewe Kevin? Ah, umejiokoa. Kakae kule. Tukitaka upige drum tutakuita. Uwe France. Siku nyingine uje na pa kuandika. Njoo kae. Siku nyingine uje na pa kuandika. Sawa? Wewe sio VIP. Yaani wewe pepo alikuogopi linakushughulikia. Wewe unadhani ukikaa madhabahuni ndio pepo linakuogopa? Muulize jamaa hapo aliyeshika kamera. Vipi sasa? Unakumbuka ile issue? Eh? Alienda mwenyewe, kilichomwangusha akijui. Sasa na usije ukawa unapiga drum tukakushangaa umeshakaa juu ya sinia. Bwana asifiwe. Wewe unaandika sawa kijana? Kama una daftari unasema. Daftari si shilingi 500 na kalamu 200. Wewe Justin? Okay. Bwana asifiwe. Tunapokuja kwenye semina ni muhimu sana tuwe na pa kuandika. Kama hujui kusoma sio dhambi, sikiliza. Ila kama unajua kusoma na kuandika lazima uwe na sehemu ya. Bwana asifiwe. Mswahili anasema mali bila uisha. Huo ni msemo wa kiroho kabisa. Lazima uwe na pa kuandika. Sisi sio kompyuta. Mimi na notes ambazo nimeziandika miaka 10 iliyopita, niko nazo kila nilipokuwa napita naandika. Nikienda kwenye semina naandika. Sasa na wewe lazima uandike. Agano ni mapatano baina ya pande mbili. Tulisema hivyo. Na tukasema ni mkataba kati ya pande mbili. Na tunapozungumza agano ni zaidi ya mkataba, kwa sababu agano linahusisha matamshi au makubaliano mazito, ambapo ikitokea mtu amevunja hilo agano anaweza akapata madhara. Ndio maana wale wanaokwenda kwa shetani kuchukua pesa za kipepo, kuchukua nguvu kama ni watumishi za kipepo, ili wawe na watu wengi, ili wawe na nguvu nyingi za kufanya miujiza, wana masharti mazito sana. Bwana asifiwe sana. Unaposikia vitu vinaitwa Illuminati, Freemason, kuna mapatano ambayo unayafanya na shetani. Shetani hawezi kukupa kitu cha bure, lazima kuingize kwenye mikataba. Nakumbuka wakati wananitafuta ili niwe kule, kuna vitu ambavyo nilitumiwa, vipengele kadhaa vya kwamba utakapoingia kule kuna masharti, na yale masharti unapoyakubali unayakubali kwa ufahamu na akili zako, ili siku utakapokuja kukiuka shetani asiwe na lawama. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mikataba, agano, kuna watu wana agano na shetani. Ndio maana mtu aliye na agano ana mchezo katika lile agano. Kwa nini nilisema Wakristo wengi tunaye Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye vyote, Mungu mponyaji, Mungu mkombozi, Mungu anayebariki, yeye anayesema fedha na dhahabu ni mali yake. Lakini kwa nini tupo hivi tulivyo? Kwa sababu hatuheshimu agano, hatutembei kwa kulikumbatia na kuliheshimu agano Mungu ambalo tulipatana naye. Kwa nini watu wa shetani wanafanikiwa? Kwa sababu wamedhamiria, wanajua wakikosea wana maisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hatari ya kitu kinaitwa neema, kwa sababu nyakati tunazoishi ni nyakati za neema. Neema maana yake utakosea utasamehewa, utakosea utasamehewa, utakosea utasamehewa. Ndio maana inafika sehemu watu wanachukulia kawaida mbele za Mungu. Watu hawajadhamiria. Agano lazima udhamirie. Unaposema umemfuata Mungu, umeamua kuokoka, umetoka kwenye dini yako, umetoka kwenye matambiko, umetoka kumwamini mganga, umetoka kumwamini wachawi, umeamua kumfuata Yesu. Maana yake lazima uendane na lile agano ambalo Mungu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watu wengi wa Mungu hatutembei kwa utaratibu, hatuna utaratibu maalum wa kwenda na Mungu wetu. Tunafanya vile tunavyojisikia, Tunahudhuria ibada tunavyojisikia, tunaomba tunavyojisikia, sivyo kama Mungu anavyoelekeza. Laiti tungekuwa tunafuata maelekezo ya Mungu, naamini tusingelikuwa namna hii. Na ndio maana Mungu hana tatizo lolote na mtu. Mungu hajawahi kutokusikia maombi ya mtu. Mungu hajawahi kutokutaka kumsaidia mtu, ila shida inakuja, je, unalizingatia agano? Nirudie tena, watu wa shetani wanafanikiwa kwa sababu wako makini na agano. Haleluya. Haleluya. Ukimuuliza mzee hapa ambaye alishuhudia Jumapili kwamba alikuwa ni mganga, akikupa masharti ukiyakosea yeye hayumo. Si ndivyo mzee? Akikwambia usilale saa 6 uwe macho, zunguka nyumba, mimina dawa, au saa 6 nenda makaburini umevua. Si unataka utajiri, nenda makaburini saa 6 usiku umevua. Ukikosea yeye hayumo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili ufanikiwe lazima ufate maelekezo yanayotoka madhabahuni, yanayotoka kwa Mungu kupitia madhabahuni. Kwa sababu Mungu hautakuja kumuona wewe. Ila Mungu tunamfuata kwa kanuni zilizopo. Shetani hautakuja kumuona wewe. Lakini shetani ana watu wake ambao anawatumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja hapana, ngoja nisiseme. Ngoja niendelee. Bwana asifiwe sana. Okay, nakumbuka siku moja nilifanya makosa shuleni nikiwa kidato cha pili. Tukafukuzwa kama wanafunzi 8 kwa sababu mimi nilikuwa nakokocha umeme, nimeshaunganisha umeme na chajia watu simu. Matron anapita anasema, "Ha, lilikuwa kosa la kawaida of course." Ila tukawekewa kesi kwamba hawa ndio wanavunja nyaya za shule. Kwa hiyo nenda nyumbani. Mzee mkali sana. Naendaje nyumbani? Kwa sababu nilikuwa bado nipo huko gizani na ninaona tukiwa na shida tunaenda gizani. Nikaenda kwa mganga wa kienyeji, namkumbuka mpaka leo, anaitwa Royce. Bwana asifiwe sana. Nimebaki na 3,000 yangu. 2006 nimebaki na 3,000. Yule jamaa akasema lete hiyo hiyo. Nikampa, akakoroga dawa kwenye chungu akaanza kusema wewe. Sasa akanipa dawa akasema usije ukaongea na mtu njiani mpaka unafika nyumbani. Hapo ni vijiji kama vitatu ili nifike nyumbani. Kama kutoka hapa na kwenda Gongo la Mboto. Bwana asifiwe sana. Ukikutana na mtu usiseme. Ukisema tu hii kesi lazima mzee wako uende naye, na ukienda naye ni hatari. Bwana asifiwe. Tulivyokuwa tunawaheshimu waganga, tungekuwa tunamheshimu Mungu namna hii, tungekuwa mbali. Sema amina. Sema amina tena. Yaani nataka nikwambie kwa namna ambavyo tulikuwa tunawatii, tunazitii nguvu za giza. Kama tungekuwa tunamtii Mungu, ndugu yangu, maisha yetu sio ya kawaida. Nataka nikwambie hivi. Mchungaji ana uwezo wa kukwambia hakikisha kwa siku 7 unalala saa 7 kamili. Masaa yote tafakari, omba, imba, tatizo lako litaondoka. Lakini ukafika sehemu ukasema, Mungu najua nimechoka. Nimechoka Mungu. Usingizi mkali, unaamua kulala. Alafu unakuja sema mchungaji, yani vitu havitoki, bado vipo. Vitaendelea kuwepo kwa sababu haujalitunza agano. Kuna gharama ya kulitunza agano. Bwana asifiwe. Nikatembea kijijini. Nikatembea na tena nikapita njia za vichakani ili nisije nikaongeleshwa na watu. Kwa sababu nyumbani nikitoka likizo narudi likizo. Kitoka mwezi wa 3 mpaka wa 9 mpaka wa 12 naonekana mara wiki moja moja. Kwa hiyo nikaanza kutembea. Dawa iko hapa. Bwana asifiwe. Ndio maana ninamkubali Yesu Kristo. Yeye hana masharti kama waganga wa kienyeji. Sema amen. Umemeza dawa hutakiwi uongee. Tembea njia nzima. Nikaanza kutembea ta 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 ta. Ghafla nikaona mtu ana baiskeli kipindi hicho 2006 ana Phoenix. Kaambia fulani, hey, njoo tuende bwana. Kaambia asante sana bwana. Tayari nimeshaharibu. Asante sana. Kaambia asante. Nikakimbia nikadandia, tukaenda. Bwana asifiwe.
Namba ya mganga niko naye. Kafika nyumbani nikaeleza wameturudisha hivi na hivi. Mzee akasema hilo halina shida, nitampigia mzee fulani alikuwa karibu na shule. Nikaenda. Nilivyoenda wakasema tunamhitaji mzazi wake. Kesho tunamhitaji mzazi wake. Nikampigia jamaa akasema mbona ulisema utazuia? Akasema ulipotoka hapa ukuongea chochote njiani? Nikamwambia kuna jamaa mmoja aliniita nikaitika akanipa lift, akasema tayari. Haleluya. Umeshaharibu. Akasema mimi simo. Agano. Haleluya. Ndugu yangu, nilichapwa fimbo 6 na mzee ofisini. Sababu walitakiwa lipe 80,000 80, tukachapwa fimbo pale. Ila mganga ameshachukua pesa na mimi sikutunza agano. Sasa agano ni zaidi ya unachodhani. Ndio maana mwisho wa somo hili lazima tufanye agano na Mungu wetu. Sikiliza, ukiamua kufanya agano na Mungu wako, akasema Mungu, utakachosema nitakusikiliza, utakaponielekeza nitaenda, utakachoniambia nitafanya. Nataka nikwambie maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Lazima tutoke kwenye level za kuhangaika kwenye maombezi, kesho naombewa hapa, kesho kutwa hapa. Lazima uingie kwenye level za Mungu kukuelekeza na kuzungumza naye, kwa sababu huo ndio uhai wa agano. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ukienda nje ya agano maana yake wewe ni msaliti, si ndio hivyo? Sawa sawa na mtu ambaye ameoa anatoka nje ya ndoa, huyo ni msaliti. Sasa Mungu anahitaji watu ambao wanafanya naye agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tuendelee mbele ambao hamkuwepo ili tuje tuingie kwenye maombi. Tulisema agano, tuliangalia maagano kadha wa kadha ambayo watu waliyafanya kwenye Biblia, hatutarudia. Lakini ujumbe wetu umezama kwenye agano la damu. Nilisema mkataba wa mwisho au agano la mwisho au agano kuu duniani na kwenye ulimwengu wa roho kupita maagano yote ni agano linalohusisha damu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nishawahi kumwombea binti, nisikilize, nimekumbuka. Nishawahi kumwombea binti ni mtu wa Mara. Nilikuwaga Shinyanga nafanya maombezi ofisini. Yule binti amechumbiwa na wachumba 6. Sema wachumba 6. Usiposema maana yake na wewe wamekuchumbia wamekuacha. Wachumba 6. Sasa yule binti anasema wamemchumbia wanamwacha, wanamchumbia wanamwacha, wanamchumbia, yani tena wengine wanatoa mpaka mahali, akishatoa ajisikii tena kwenda kwao. Sasa wakati na yeye nikamwambia hebu nipe historia, hakuna mtu ambaye ulishawahi kumwacha vibaya na hivi, akakataa kusema. Wakati naomba mapepo yanasema pale, yanasema huyu tulichanjiana damu tukaapizana. Na tena sio kwamba walienda kwa mganga, alikuwa na mchumba wake wakachanjia. Ambavyo mnajidanganyaga, unasema mimi haki ya Mungu mpaka kufa, labda bahari ikauke hivi, sitokuacha ndugu yangu. Hayo maneno shetani anayachukua, anaanza kukushughulikia siku ukimwacha huyo jamaa. Mnaapizana, si ndio hivyo? Labda dunia iishe mpaka Yesu anarudi, sitokuacha. Afu wakachanja ta ta ta, afu wakagusishana damu, wakabadilisha, wakasema sasa hakuna kuachana. Yule binti akaja kupata jamaa ambaye ana pesa nzuri, kamwacha yule. Mashetani akaona jamaa akasema huyu walishapizana, yakaanza kumfuatilia. Agano la damu. Hakuna agano baya kama agano la damu. Hakuna kifungo kibaya ambacho kinamfunga mtu ili afunguliwe. Inahitajika neema ya ajabu, inahitajika mafunuo ya ajabu ili kumfungua mtu aliyefungwa kwa agano la damu. Ukiwauliza waganga wanajua. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nikakwambia kuna watu hapa mlishawahi kwenda kwa mganga, akamwambia lete kuku. Achana, ni kuna waganga wajanja, kimpelekea kuku anafuga, si ndio hivyo? Nakwambia kitu unafahamu. Kwa jamaa mmoja alikuwa mzee wangu wa kanisa, kumbe anafanya njia za utapeli za uganga.
Kijijini kwao na Justine. Jamaa siku moja akanibariki mbuzi. Yule mbuzi mimi nilimkataa, akasema Mungu alinifanya, akasema huyu jamaa biashara anayoifanya ni kutapeli watu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ujue kanisa lina watu wa ajabu sana. Na ndio maana Biblia inasema sio wote wasemao Bwana Bwana watakaoona ufalme wa nani? Wewe huyo uliye naye usimwamini mara mia. Huwezi jua. Kwa sababu yule jamaa, kwa sababu alikuwa ametusaidia ile nyumba. Alikuwa ametusaidia ile nyumba. Sasa akawa ananiwekea masharti ya kufanya ibada. Siku hii usifanye, siku usifanye. Sasa nikawa najiuliza kwa nini? Kumbe nikitoka mimi anaingiza watu. Wateja wengi wa vilinge vya kiganga ni wanawake. Sasa pale nilipokuwa nyuma ilikuwepo nyumba nyingine, alikuwepo mama mmoja anaitwa Mama Lemi, alikuwa mshiriki. Siku moja nimeomba akasema, hiki chumba mbona akifunguliwaga kina nini? Nikachungulia. Nikasema mtu nikuchungulia, nikakuta jamaa ana tunguli, ana mikeka, ana vibuyu. Nikamwita Mama Lemi, njoo angalia. Akasema mchungaji, bora umeona. Mimi na huyu jamaa anachinjaga mbuzi usiku, tunamsikia anachinja mbuzi. Na akichinja ni mboga hiyo nyumbani wiki nzima wanakula. Sasa nazungumzia waganga ambao wana ili wayaite mashetani, kwa sababu damu ina kawaida ya kuvuta. Ndio maana jana akakwambia Mswahili anasema damu ni nzito kuliko maji. Damu inavuta. Hakuna agano zito kama la damu. Sasa unapoenda kwa mganga original ili ayaite mashetani anayotumikia au mizimu anayoitumikia imsikie, inahitaji chakula. Na nikwambie chakula cha shetani ni damu. Shetani aliubwabwa kama wewe. Shetani anataka damu. Damu ndicho chakula chake kikubwa. Ndio maana watu wanaotafuta fursa za juu, watu wanaotaka kuwa wafanyabiashara wakubwa, kuwa wanasiasa wakubwa, kuwa wasomi wakubwa, kuwa watumishi wakubwa, ila kwa kutumia mgongo wa shetani, lazima watake damu na damu na damu nyingi sana. Bwana asifiwe. Unapoona ajali zinatokea, wanakufa watu 20, 30, sio mchezo. Hilo ni agano zito. Mtu kama huyo ukimkuta ameshakalia nafasi fulani, ili kumuondoa ni ngumu. Wangapi mnanielewa? Nilikupa mfano ukasema kuna mtindo huu wa wasanii. Inafika sehemu anasema kesho labda Justine ni msanii sasa mkubwa Tanzania, Justine. Justine atakuwa Sheli ya Meru anawagawia bodaboda wote wachanika mafuta na bajaji. Alafu watu kwa kutokujua anaenda pale anapaki bajaji, anapaki bodaboda, mafuta yanawekwa full tank. Jamaa analipa mamilioni na mamilioni ya pesa. Lakini sikiliza anachotaka kukifanya. Hao watu hao, kati ya watu 2000 waliochukua mafuta, watu 200 mpaka 500 lazima wafe. Na wakifa wajuani. Sana pata ajali kwa wakati tofauti, wanakufa kwa sababu nini? Shetani anataka damu ili aimarishe agano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, jana nilisema tutashughulika na kipengele kimojawapo ambacho sijui unakotoka, sijui kama ulishawahi kufanyiwa agano lolote la damu. Lakini nilisema leo tutashughulika hususan wale ambao mna chale miilini mwenu. Sawa sawa na kitabu cha Mambo ya Walawi 19:28. Biblia inasema msichanje chale katika nyama ya miili yenu, wala msijichore. Kuna watu mna tattoo. Sawa, mmeshaokoka, lakini kuna ambazo hazifutiki. Kwenye ulimwengu wa mwili zipo, lakini unaweza ukazifuta kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina. Kuna chale mlichanjwa. Popote nilikwambia panapo mwagwa damu, popote kuna agano. Sasa kwa nini wanakuchanja? Kwa nini mganga anakuchanja chale? Anakuchanja chale ili atafute damu, afanye agano na shetani. Watu wengi mmekwenda kwa mganga wa kienyeji, mmekwenda kwa waganga, wamewachanja chale, wamewawekea dawa, Dawa unayowekewa hujui ni kitu gani, inaingia ndani ya mwili, inatembea ndani ya mwili. Bwana asifiwe. Lakini leo tutafuta chale zote katika jina la Yesu. Tukifanya maombi kwenye ulimwengu wa roho, kuna watu ambao mlibebeshwa roho kupitia hizo chale, lakini hizo chale kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo zitafutika katika jina la Yesu. Kwa sababu wakati mwingine chale zenu ndiye milango ya shetani. Shetani akitaka ingie kwenye maisha yako, akitaka kuvamie, anaingilia kwenye chale. Hizo chale leo kwa jina la Yesu tutaita damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari, tutaiamuru kwenye miili yetu, chale zote zitafutika. Sema amina kama unanielewa. Kuna watu, siku moja mimi nilipata ufunuo kati, kwa sababu mlango mzuri wa kuingiza mapepo ni chale. Hello? Hello? Ndio maana Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi. Sasa nafasi mojawapo shetani anayoitumia ndani ya miili ya wanadamu ni chale. Wewe hujawahi kusikia hii wala unafahamu kwamba kuchanja chale ni mbaya. Lakini Biblia inasema msichanje chale, kwa sababu kuna madhara. Popote panapomwagika damu kuna agano. Sasa kuna watu mlikwisha fanyishwa maagano na madhabahu za kiganga. Bwana asifiwe. Utakuwa wa ajabu, unasikia habari hizi za Yesu nazokuhubiria, halafu siku moja ukabo useme sasa nilizidiwa, ukaenda kwa mganga. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Utakuwa mtu wa ajabu. Bora ambaye hajasikia injili, bora ambaye asikia haya mambo ninayozungumza, akienda na heri Mungu anaweza akamvuta, kuliko wewe ambaye unamjua Yesu na nguvu zake na uwezo wake uende kwa mganga. Ni hatari sana kwako. Bwana asifiwe. Nakumbuka mzee mmoja wa kanisa kule Mbeya, Uyole, kwa mchungaji mmoja, kipindi nasoma chuo nilikuwa naenda kumtia moyo, nilikuwa nampenda yule baba anaitwa Adam Waikomo, naenda pale. Sasa mama mmoja mzee wa kanisa, mume wake katibu, yeye ni mzee wa kanisa. Ikafika sehemu yule mama alikuwa na mapepo. Kila nikienda ibadani lazima alipuke mapepo, tumbo lilikuwa linavimba. Mama mtu mzima miaka 50, lakini tumbo linavimba, kumbe amerogwa. Ikafika sehemu akashauriana, mume wangu tutakufa, ujue Biblia inasema jisaidie nami nitakusaidia. Hilo andiko alipo kwenye Biblia. Ukilitafuta nakupa 10,000 saizi. Nionyeshe. Jisaidie na mimi nitakusaidia. Ndio maneno ya mtaani. Ni kweli mume wangu, tufanyeje? Kuna mtaalamu. Yuko wapi? Yuko sehemu fulani. Twende. Wakaenda. Wazee wa kanisa. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Jumapili hatukumuona. Akauliza yuko wapi? Yule mzee wa kanisa, yule katibu akasema mke wangu yupo amelazwa Ifisi. Kuna hospitali Mbalizi inaitwa Ifisi, hospitali kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakapanga Jumatano waende. Mmelazwa chumba namba ngapi? Namba fulani. Sawa. Mungu ambavyo achezee, usiku huo huo yule mama akakata moto akafa, akafia kwa mganga wa kienyeji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mchungaji akabeba watu wakaenda. Mimi sikuenda kwa sababu mimi sikuwa mshirika wa kanisa lile, na kipindi hicho niko shule 2000, niko chuo kikuu 2015. Wakaenda kule, wameenda wamefika kuuliza chumba, akasema hakuna mtu kama huyu aliyewahi kulazwa hapa, aliyelazwa ni huyu, yuko hai. Kuja kujua maskini mzee wa kanisa amefia kwa mganga. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Halo, wewe unayesikia habari njema kwenda kwa mganga ni zaidi ya uasi. Bora ufunge mizigo useme nitafia madhabahuni, ila usifie kwa mganga kwa jina la Yesu. Haleluya. Unakataje tamaa mpaka unaona Mungu hawezi kukusaidia mpaka unaenda kwa mganga? Wewe ambao umembeba Yesu, hujajua Yesu uliye naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa watu wa Mungu, agano la damu ni agano la ajabu sana, ni agano hatari sana ambalo linawasumbua watu wengi sana. Na nilikueleza damu ni nini, nilieleza vipengele kama vitatu kwa haraka haraka, nikasema damu ni uhai. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Walawi 17 mstari wa 11, tusomee kwa haraka kwa faida ambao hawakuwepo, ili twende kwenye kipengele fulani afu tuingie kwenye maombi. Damu ni uhai.
Amen. Biblia inasema kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu,
Kwa kuwa uhai wa mwili hu katika hiyo damu,
nami nimewapa ninyi hiyo damu
nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu.
juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Inatosha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uhai kwenye mwili wako unatokana nini? Na damu. Ndio maana nikasema leo damu ikikauka, ili tunusuru maisha yako lazima uongezewe damu.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbukumbu la Torati anasema msile damu na msile nyama na damu yake, kwa sababu ndani ya damu ndimo kuna uzima. Na nikakwambia kula damu ni dhambi kibibilia, ni dhambi mbele za Bwana. Ukila damu maana yake unakaribisha matatizo mengine sana. Na kuna watu wengine mnakula damu. Halo? Kila kabila kuna namna wanavyoichemsha damu. Wanaweka hata vitunguu wanakata inakuwa kama mahindi. Si mnajua watu wa Mungu? Mnakula. Ni makosa, maana yake umekula uhai wa kile kiumbe. Nyama sio shida, damu ndo tatizo. Kwa hiyo uzito wa agano la damu, maana yake mtu yeyote ambaye anafungwa kwenye kifungo cha agano la damu, maana yake tatizo lake litabaki kuwa hai, kwa sababu ile damu inakuwa inanena. Kuna watu wanaizungumzisha damu, wanasema tunapanga tatizo katika maisha ya huyu mtu. Kama damu ilivyo na uhai, ndivyo tatizo lake lizidi kuwa hai. Unashangaa unaombewa tatizo liko vile vile, ni kama vile linaenda kupoa, liko vile vile, ni kama vile linaenda kuisha, lakini liko vile vile. Ni kwa nini? Kwa sababu hujawahi kuitia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina uhai zaidi ya damu yoyote ambayo unaifahamu. Tunapoitia damu ya Yesu, maana yake ule uhai wa kipepo utadhoofika, kisha damu ya Yesu itachukua nafasi, itaanza kunena uhai, itaanza kunena uzima. Kama unanielewa sema amina, mtu wa Mungu. Lakini namba mbili, nilikwambia damu ina sauti, damu ina uwezo wa kuzungumza. Mungu anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako inanililia. Kwenye kitabu cha Mwanzo 4:10 utaandika, sitosoma. Damu ya ndugu yako inanililia. Kamuua ndugu yake, kaona hakuna mtu aliyemuona, lakini damu ikaanza kulia kutoka kwenye ardhi. Sasa fikiria huyo aliuawa, damu ikamwagika kwenye ardhi, ikaanza kutoa sauti. Kuna watu matatizo yenu yanatokana na agano la damu. Kila ukitaka kuchomoka, damu inapiga kelele, inatoa sauti, inasema wewe tulikabidhiwa na ukoo, wewe tulikabidhiwa na familia, wewe tulikabidhiwa na mababu. Inapiga kelele, inatoa sauti. Halo, hivi kuna mtu ananielewa? Nakupa ufahamu ili unapoingia kwenye maombi uingie na ufahamu namna ya kutoka kwenye agano la damu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba tatu nilisema damu inanena. Waibrania 12:24 Biblia inaeleza kwa habari ya damu ya Yesu inavyonena. Damu inanena, damu inazungumza. Tofauti na kutoa sauti, inazungumza. Kitu kinaweza kutoa sauti, lakini kisiongee. Lakini damu inazungumza, ina kinywa. Halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa twende kwenye kipengele fulani ambacho ni kipengele kipya ambacho nataka kituingize kwenye maombi sasa. Watu wengi tunaisikia damu ya Yesu, damu yenye uwezo wa kutusaidia ili kuzinyamazisha damu nyingine ni damu ya nani? Ni damu ya Yesu. Ndio maana ili Mungu afanye mkataba na mwanadamu atakayekubali kumfata, aliamua mtoe Yesu Kristo. Yesu kwa nini alikuja? Alikuja ili kuchukua nafasi ya kila damu ambazo zilikuwa zikitolewa katika Agano la Kale, ili mtu apatanishwe, ili mtu akubaliwe, ili mtu aponywe, ili mtu aombe msamaha kwa Mungu, ilitakiwa achinje mnyama. Tunawaona wakina Ibrahimu walichinja wanyama, tunawaona wakina Musa walichinja wanyama, tunawaona wakina Daudi walichinja wanyama, walichinja kama kivuli cha damu ya Yesu. Lakini katika Agano la Jipya Mungu anaamua kumtoa Yesu. Biblia inasema jinsi Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asiweze kupotea bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu akaamua kumtoa Yesu. Yesu akaenda msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, kwa sababu mimi na wewe Tusingeweza, ila Mungu akamtoa Yesu. Kilichokuwa kinatafutwa mahali pale ni damu. Kitendo cha damu ya Yesu Kristo kumwagika, maana yake Mungu akafanya agano, agano na wanadamu, agano na ardhi, agano na wote watakaomfuata Mungu. Kwa hiyo ili tuzishinde nguvu za giza zitokanazo na agano la damu, lazima tuitumie damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Lazima kwenye maombi yako usikalie tu kusema kwa jina la Yesu tu. Kuna vingine unatakiwa uite damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu kwenye nyumba yako, ita damu ya Yesu kwenye biashara yako, ita damu ya Yesu kila mahali. Mwambie Bwana, naweka agano kwa damu iliyomwagika, na ita agano lako. Kwa hiyo wakati mwingine unapoingia kwenye maombi, lazima ujifunze kutumia damu ya Yesu. Nasi kwenye semina hii tutashinda kila kafara, tutashinda kila damu zozote ambazo zinanena juu ya maisha yetu kwa kuitumia damu ya Yesu Kristo. Wangapi mnanielewa watu wa Mungu? Sasa damu ya Yesu ina kazi nyingi sana. Ina kazi nyingi sana. Lakini kabla ya kukupeleka kwenye kazi mojawapo ambayo ndio itatufanya tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kuombea vitu vyote ambavyo nimevisema na nitakuongoza kwenye maombi, tuangalie neno hili kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 17, Kutoka 12 mstari wa 7 hadi wa 23. Hatutosoma mistari yote, nitakuelekeza tunasoma mingapi, lakini andika 7 hadi 23. Kutoka 12 mstari wa 7 hadi wa 23, uone namna damu ilivyokuwa na umuhimu katika swala zima la ukombozi wa mwanadamu. Twende hapo Pastor Gideon.
Biblia inasema, nao watatwaa baadhi ya damu yake
Nao watatoa baadhi ya damu yake
na kuitia katika miimo miwili
na kuitia katika miimo miwili
na katika kizingiti cha juu
na katika kizingiti cha juu,
katika zile nyumba watakazomla.
katika zile nyumba watakazomla.
Watakula nyama yake usiku ule ule.
Inatosha, twende mstari wa mwisho niliosema, mstari wa 23.
Mstari wa 23, Biblia inasema kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao
Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri,
wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu
na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili,
katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango.
Bwana atapita juu ya mlango. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ilikuwa ni habari ya wana wa Israeli pamoja na Farao. Kwa ugumu wa moyo wake, Bwana aliachilia mapigo mengi sana, lakini miongoni mwa pigo alitaka aangamize uzao wa kwanza ndani ya majumba yote, awe ni ng'ombe, awe ni mtu ambaye ni mzao wa kwanza. Bwana alikuwa anapita anaua. Sasa Mungu akasema, ili nyumba ile ambayo wananiabudu mimi, ambao hawahusiki na upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitajuaje kwamba huyu ananiabudu na huyu aniabudu? Mtachinja mnyama, mtapaka miimo. Miimo ni sehemu ya huku na huku ya mlango, lakini kizingiti ni cha juu, mtapaka ili mimi nitakapopita nikikuta ile damu nitajua hao watu ni wa kwangu, nitapita juu, nitaondoka. Lakini popote nitakapoingia, nisipoikuta ile damu kwenye miimo, nisipoikuta ile damu kwenye vizingiti, hao watakuwa ni maadui, nitawaangamiza. Watu wa Mungu, ishara ya damu ya Yesu ni muhimu sana tukatambua damu ya Yesu. Leo hatuwezi tukachinja mnyama tena. Tunayo damu ya Yesu ambayo tunaweza tukaiamuru ikasimama kwenye malengo, kwenye malango yetu, kwenye majumba yetu, kwenye miimo yetu, kwenye vizingiti vyetu. Tunaweza tukaiamuru damu ikasimama kwenye biashara zetu. Tunaweza tukaiamuru damu ikasimama juu ya ndoa zetu. Tunaweza tukaiamuru damu ikasimama juu ya uzao wetu, ili adui atakapopita akaiona damu ya Yesu apite juu asiwaguse kwa jina la Yesu. Sema amina tena kama unanielewa. Haleluya! Unampenda Yesu. Sasa twende haraka kazi za damu ya Yesu au kazi ya damu ya Yesu. Ziko pointi 7, leo nakupa moja ndio inatuingiza kwenye maombi. Kazi ya damu ya Yesu namba 1. Kazi ya damu ya Yesu namba 1. Inatupa ushindi juu ya adui shetani. Kazi kubwa namba 1 ya damu ya Yesu inatupa ushindi Oh, bila damu ya Yesu hakuna mwanadamu ambaye angemshinda shetani, rafiki yangu. Halo? Bwana asifiwe. Ogopa shetani aliyekaa mbinguni, anajua Yesu, anajua Mungu, anajua majira yake, anajua anasaidiaje watu, anajua anaponyaje watu, anajua anaokoaje watu, anajua mifumo yote ya mbinguni. Kwa hiyo bila sisi ni wanadamu, shetani sio mwanadamu. Shetani ni roho kamili yenye uwezo wa ajabu sana. Na ndio maana Biblia inasema shetani ana nguvu, lakini Mungu ana nguvu zaidi. Ili tumshinde shetani, ndiyo maana ikaachiliwa damu ya Yesu. Bila damu ya Yesu tusingepambana na shetani. Na lazima uelewe adui yetu wa kwanza mkubwa ni shetani. Hello? Ukisikia mchawi, hilo ni tawi tu la shetani. Mganga ni katawi tu, ila yuko master anayezalisha yote. Ndio maana waga nakufundisha nakwambia, ukishapata uhakika kwamba uko na Yesu, ukishapata uhakika, ili mtu akushinde wewe, lazima amshinde Yesu uliye naye. Kwa sababu sisi, ndio maana kuna wimbo unasema, niko ndani mwa Yesu naburudika, niko ndani mwa Yesu. Tukiwa Biblia inasema mkikaa ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Maana yake ili shetani akupate wewe, lazima amuondoe Yesu ambaye uko ndani yako. Sisi tumekuwa covered, yani sisi tumezingirwa, tuko ndani mwa Yesu. Ili magonjwa ya kushinda, ukishampata Yesu kisahihi, lazima kwanza yamshinde Yesu. Na tunavyojua Yesu ana historia ya kushindwa. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wa Mungu, bila damu ya Yesu tusingepata ushindi wowote. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo 12:11, Biblia inasema hatimaye wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ukitaka ushindi wako lazima uite damu ya Yesu. Hatimaye wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Halo. Ndio maana Yesu alipoenda msalabani, wakati anapigwa misumari, misumari kwenye mikono, misumari kwenye miguu, anavalishwa taji ya miiba, sehemu zote hizo zilitoa damu, lakini anapigwa mijeledi, damu inamwagika. Yesu akiwa msalabani akajua ya kwamba pamoja na mijeledi yote, pamoja na misumari yote, pamoja na taji yote, lakini kinachotafutwa ambayo ilikuwa ni ajenda ya mbinguni ni kwamba damu imwagike juu ya ardhi. Na ndio maana Yesu akiwa kwenye mateso makali akasema imekwisha, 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 imekwisha. Maana yake alitangaza ya kwamba yeyote atakayempa maisha atamshinda shetani. Maana Yesu alishasema imekwisha, mateso yamekwisha, laana zimekwisha, magonjwa yamekwisha, mikosi imekwisha. Yesu akasema imekwisha. Yesu akasema imekwisha. Nami natangaza jioni ya leo, wewe unayeamini damu ya Yesu, ninasema imekwisha, nasema imekwisha. Mizimu ya kwenu imekwisha, utasa umekwisha, laana imekwisha, kukataliwa kumekwisha. Yesu akasema imekwisha. Nami natangaza kwa jina la Yesu, hautaonewa na adui, maana Bwana alishamaliza yote. Alimaliza pale Kalvari, yote alimaliza pale Kalvari, yote alimaliza pale Kalvari, yote alimaliza pale Kalvari. Alimaliza magonjwa, alimaliza Yesu. Walizani wamemkomoa Yesu, wakasema aliyesema atavunja hekalu lililojengwa kwa miaka 40 na kulijenga siku moja, wakajua wamemaliza. Kumbe ilikuwa inatafutwa damu, kumbe ilikuwa inatafutwa damu ambayo imekufanya uwe hai, ambayo imekufanya uwe hai, imekuchomoa kwenye ukoo wako, imekuchomoa kwenye dini yako, imekuchomoa kwa mganga, imekuleta madhabahuni kwa Bwana. Ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Nasikia damu ya Yesu, nasikia damu ya Yesu. Ni damu yenye uzima, ni damu yenye ushindi. Tunapoita damu ya Yesu, wachawi hawatakugusa tena, waliokuwa na kugeuza usiku watakugeuza. Zile ndoto mbaya Yesu. Omba kwa damu ya Yesu. Nataka nione watu ambao wana uchungu. Nataka nione watu ambao wana uchungu. Oh, wamechoka kuonewa. Wamechoka kuonewa na nguvu za giza. Wamechoka kuonewa na mashetani. Wamechoka kuonewa na mapepo. Wamechoka kuonewa na mizimu. Wamechoka kuonewa na ibilisi. Nataka nione watu wanaomba. Rakatakatarabakata inanamasakatarabakandarabakata inanamashakatarabakandarabakaitaraba oramakatarabakandarabakaitaraba. Bwana ulitangaza imekwisha. Yesu ulitangaza imekwisha. Bwana ulitangaza imekwisha. Mfalme ulitangaza imekwisha. Tangaza na wewe, tangaza mama yangu, tangaza binti, tangaza kwa jina la Yesu. Imekwisha, imekwisha. Mateso basi, imekwisha, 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 imekwisha. Raka mama mama mama, raka taka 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 taka. Omba kwa damu ya mwana kondoo, omba kwa jina la Yesu. Tangaza jioni ya leo, maadamu umeijua damu ya Yesu, maadamu umeigundua damu ya Yesu, umejua nguvu yake. Tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo. Imekwisha, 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 imekwisha kwa jina la Yesu, imekwisha kwa jina la Yesu, imekwisha kwa jina la Yesu. Mateso basi kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana ukiwa pale Kalvari, oh Bwana ukakata roho, lakini ukasema imekwisha, imekwisha. Uliyasema ya Bwana ili tupate ushindi, uliyasema ya Bwana ili adui asituone, uliyasema ya Bwana ili nguvu za giza zisituone, ili nguvu za kichawi zisituone. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Omba kama mtu ambaye unatafuta ushindi, omba ukimaanisha, maana adui, maana shetani ana huruma na sisi, anatutafuta usiku na mchana, lakini tumejua ya kwamba nguvu yetu ya kumshinda huyo adui ni damu ya Yesu, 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 ni damu ya Yesu. Tangaza damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Yaambie mateso yako basi, yaambie mateso yako imekwisha, yaambie mateso yako imekwisha. Yawezekana unasumbuliwa na magonjwa, yawezekana unasumbuliwa na ndoto mbaya, yawezekana unasumbuliwa na utasa, yawezekana unasumbuliwa na umaskini, yawezekana unasumbuliwa na kukataliwa. Yaambie basi, yaambie basi, yaambie imekwisha. Tangaza imekwisha kwa imani, usiangalie unavyojisikia, bali tembea na neno la Bwana. Yaambie yamekwisha. Baba, tunatangaza kwa ukombozi wako na kwa damu yako Kristo Yesu, ninatangaza katika hili anga, ulishatangaza imekwisha, imekwisha, imekwisha. Uzito basi, utasa basi, kansa basi, ukimwi basi, kisukari basi, presha basi, mapepo basi. Tangaza leo kwa jina la Yesu, tangaza leo kwa damu ya Yesu. Rama mama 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 rakatakatakata, omba ukimaanisha, pambana kwa jina la Yesu. Tunayo damu yenye utukufu, tunayo damu inayonena uzima, tunayo damu inayookoa, tunayo damu ya Yesu. Inapotamkwa, damu nyingine zinasimama kimya, damu nyingine zinanyamaza kimya, damu nyingine hazitaitika tena. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba mwana wa Mungu, paza sauti yako kama kichaa. Oh, rakatakaramandoroba indarabarabara. Kuna mtu leo anatoka, kuna mtu leo anaachiliwa na hizo damu, na hizo damu za mizimu, na hizo damu za koko. Kuna watu wanaachiliwa. Oh, rama mama mama mama, oh, ramakatara baba baba baba. Omba, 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 omba mwana wa Mungu, omba ukimaanisha, omba jioni ya leo, omba kwa jina la Yesu. Usicheze na shetani, lazima tupate haki yetu. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Rikababa shakara mama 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 mama. Piga maombi, paza sauti, hatari zisikie, hatari zisikie. Shaka taka taka, shaka taka taka, wahudumu mnaangalia. Raka paka taka taka, indana mashakataka, indana mashakataka, indana makatakata, indana mashakataka, indana mashakataka, indana mashakatapa, indana makotarabaka, indana mashakatapa, kata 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 kata, rikataka pakata, kwa damu ya Yesu, kwa damu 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 Yesu. Piga maombi kwa jina Yesu, piga maombi kwa damu Yesu. Damu ya mwana kondoo, damu inakomboa, damu inakomboa, damu inakomboa, damu inakomboa, inakomboa ndoa yako, inakomboa, inakomboa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inakutenga na laana za kwenu. Damu ya Yesu inawashinda wachawi, inawashinda waganga, inawashinda washirikina, inamshinda mkuu wa anga wachanika. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inawashinda wapinzani wetu. Damu ya Yesu inawashinda wanaokutafuta. Damu ya Yesu. Rima mama mama mama, rima mama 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 mama, rima mama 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 mama, rima mama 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 mama, rakata kata kata, ramakata rabakata. Omba damu ya Yesu, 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 ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Walioshikilia hatima yako waiachilie, wale maadui wanaoroga maisha yako waiachilie kwa damu ya Yesu. Ora mama mama mama, ora mama mama mama, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Naona inafungua, naona inakomboa, naona inakomboa, naona inakomboa, inatembea mpaka kwenu, kwenye madhabahu za kwenu, inawakomboa sere, inawakomboa kwa jina la Yesu, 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 inawakomboa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inatushindia dhidi ya waganga, inatushindia dhidi ya uchawi, inatushindia dhidi ya mateso, inatushindia dhidi ya magonjwa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, omba kwa jina la Yesu. Kabla ya kuombewa, tamka mwenyewe. Kuna mambo yanatokea, kuna vitu vinatokea, lazima uweke huru, lazima ufunguliwe, lazima uponywe, lazima ufunguliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna watu wamefungwa, unafunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rima mama mama mama, rakata kata kata, ramakata rabakata, indana masakata raba, indana mashataraba, indarabakata, indana masakata, indana masakata, indarabakata bo, indarabakata bo, yaro sakata kata kapaka, indamasakata, indana masakata pa. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Unakombolewa leo, unakombolewa leo, unakombolewa leo. Hatimaye wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, hatimaye wakamshinda kwa damu ya Yesu, hatimaye wakamshinda. Huyo ni nani? Huyo ni giza, huyo ni mateso. Omba kwa imani, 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 omba kwa imani. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Omba, usikae kimya. Ni wakati wa mapambano, ni wakati wa kupambana dhidi ya damu zote. Piga hizo damu ambazo zilishawahi kumwagwa kwa ajili yako. Walizimwaga njia panda, wakazimwaga makaburini, wakatangaza mabaya ya kwamba hutadumu, ya kwamba hutamiliki chochote. Kwa damu ya Yesu, futa damu zote, futa damu zote, futa damu zote, futa, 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 futa hizo damu, futa, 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 futa damu zote, futa, futa damu za ukoo, damu za ukoo, damu za ukoo zinafutwa, damu za familia zinafutwa, futa, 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 yakatakatakata inda na mashakata parara, futa kwa imani, futa, zinafutika zote, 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 futika, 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 shakara mama mama mama, futika, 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 nafuta, nafuta, nafuta damu zote, nafuta damu zote zinazonena mabaya, futa damu zote zinazonena magonjwa, zinazonena mabaya, zinazonena umaskini, zinazonena kushindwa, zinazonena dhambi, hizo damu zote nazifuta, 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 futa, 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 come on. Rakatakatakata, Ziko damu zinanena umaskini, ziko damu zinanena kushindwa, ziko damu zinanena kuangamia. Futa, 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 futa damu hizo, futa, futa damu hizo, futa, futa damu hizo, futa, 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 futa. Inafutika kwa damu ya Yesu. Usisahau kutamka damu ya Yesu. Unapofuta, futa hizo damu kwa damu ya Yesu. Tunafuta hizo damu kwa damu ya Yesu, zinazonena mabaya, zinazonena kushindwa, zinazonena mauti, zinazonena kufa, zinazonena mimba kuharibika, zinazonena utasa. Futika, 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 futa, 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 futa. Kandara mama mama, kandara baba baba, hinda mama mama mama, hinda makaraba, hinda mama mama, hinda makaraba, hinda makataraba, hinda mashakatapa. Nasikia upako kwenye damu ya Yesu, nasikia nguvu kwenye damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema, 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 damu ya Yesu inatushindia. Oh kata kata kata, oh rama kata kata, oh darama shakata kata, indarama shakata, indarama kata indarama kata, indarama kata, indarama sakata, ikata kata, indarama shakata, ikapasakata, imoromasuka, indarama shekete, indarama sakata, indarama kataraba, indarama kata, kataraba kata, indarama sakata, indarama kata, yekata parababa. Karabashaka. Wakati unaendelea kuomba, wakati unaendelea kuomba, kama kuna mtu ambaye alishawahi kuchanjwa chale, njoo simame hapa mbele. Bwana anataka afute hizo chale zote kwenye ulimwengu wa roho. Njoo, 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 njoo wewe ambaye uliwahi kuchanjwa chale kwenye mwili wako, wewe ambaye una chata zozote, wewe ambaye una picha zozote, rima kata kata. Endelea kuomba, ukifika hapa endelea kuomba, panga mistari ya kutosha. Uliwahi kuchanja chale, njoo. Rima kata yanda, rima kata yanda. Toa hiyo madhabahu, toa hiyo madhabahu, pandisha huko juu. Rima kata kata, weka huko rapa kata. Wahudumu mnakuwa macho, Bwana anakwenda kukomboa, Bwana anakwenda kukomboa. Rima kata yanda, rapa kata kasha, inda na masakataka. Njoo, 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 watu wote njooni mbele, wagonjwa, kila mtu ambaye amekuja, njoo, njoo, njoo. Nataka nikuombee, nataka niseme neno kutoka madhabahuni. Ile damu ya Yesu inakwenda kutiririka juu ya maisha yako, inakwenda kukomboa maisha yako, inakwenda kuweka huru maisha yako. Ni damu ya Yesu, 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 Esere, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Rakatakatakata, rakatakatakata, ramakatarabakata, indanamasakataka, indanamakatakata, okaramasakata. Jiungamanishe na Bwana, jiungamanishe na Bwana. Damu ya Yesu inatiririka, damu ya Yesu inatiririka, damu ya Yesu inatiririka, inakutoa, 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 inakutoa kwenye maangamizi, inakutoa kwenye shida, inakutoa. Damu ya Yesu inakufungua mama, inakufungua leo, inakufungua leo, inakufungua leo. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Omba kwa dakika mbili ili nikuombee sasa. Omba kwa jina la Yesu, sema najitenga na kila roho ambayo iliingia kwenye chale, na kila roho ambayo nilibeba kwa mganga, hiyo roho najitenga nayo, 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 hiyo roho najitenga nayo kwa jina la Yesu. Hilo agano la damu linalonena mabaya juu ya maisha yangu ninakataa, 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 shakatakatakata, indana makata bakata, indana wasakatakata, indana makata bakata, indana mashakatakapa, indana masakatakapa, indana makata bakata, indana maseketerebo, indana mashakatapa, indana masakatapa, indana makata bakata, ikatakapakataka. Damu Yesu, damu Yesu, ita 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 damu Yesu, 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 damu, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo inashughulika, inatembea sasa, inatembea sasa, inatembea sasa, inatembea sasa, inatembea sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Piga maombi. Ita damu Yesu. Ita, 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 ita damu Yesu, ita damu Yesu. Karabashaka inapita, ni ukombozi kwenye matumbo, ni ukombozi kwenye ndoa, ni ukombozi kwenye mahusiano, ni ukombozi kila mahali. Damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Karabashaka. Sema Bwana Yesu, kila chale yoyote niliyochanjwa ndani ya mwili wangu ambayo sasa umekuwa ni mlango wa shetani kuingilia, hiyo chale kuanzia sasa naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila damu iliyomwagwa na jina langu likaambatanishwa, ili hiyo damu ilifanye tatizo langu lisiondoke, kuanzia sasa naamuru damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nitakase, nioshe, nifungue, nifungue, nifungue. Sema kila mashetani yanayong'ang'ana kwenye maisha yangu na yaamuru, na yaamuru, na yaamuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia hatima yangu, achia hatima yangu, achia uchumi wangu, achia afya yangu. Enyi mashetani, enyi mashetani mlionyoshwa damu, mlionyoshwa damu kwa ajili ya maisha yangu, hamtaki kuniachia. Sema achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achia, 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 sema achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kuna watu wanaachiwa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, mama, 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 oh, mama, mama, mama. Yanaungua, yanaungua, yanatoka, yanatoka, yamekula mkataba, mkataba wa damu, hayataki kuachilia. Sema achia, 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 achia. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Piga maombi, achia. Karabashakabo. Kuna watu wanaachiliwa, kuna hatima zinaachiliwa, kuna fedha zinaachiliwa, kuna ndoa zinaachiliwa, kuna matumbo yanaachiliwa, kuna nyota zinaachiliwa. Nasema achilia, achilia adui, achilia adui, achilia adui, achilia shetani, achilia kuzimu, achilia kuzimu, achilia kuzimu, achilia kuzimu, achilia kuzimu. Natamka damu, hiyo damu ya Yesu inatakasa, hiyo damu ya Yesu inakushindia wewe ambaye unaota ukiwa makaburini, leo unatoka, leo unatoka. Wanaume saidieni huyu Gideoni, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, sio huyo kule nyuma, unatoka, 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 unatoka. Hizo damu za Kinyakyusa, hizo damu za Kichaga, hizo damu za Kisukuma, hizo damu za kikabila, hizo damu za kiukoo zinazonena mabaya kwenye maisha yako, tunazipiga, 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 zinapigwa, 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 zinapigwa. Shakataka parabaka, shakataka parabaka, ramakataka, zinapigwa. Toka, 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 toka. Uliyemeza mali, uliyemeza uchumi, uliyemeza ndoa, uliyemeza afya, umeachilia magonjwa juu ya mama huyo, ninakuamuru kwa jina la Yesu, utoke leo, utoke leo. Kuna mapepo yanayotumwa ili kunywa damu, hiyo ni mapepo ya agano, tunayaamuru kwa jina la Yesu. Mapepo yanayokunywa damu, saidia watu, watu wanatoka kwenye maagano, watu wanafunguliwa kwenye maagano, hayo maagano yote yanatoka leo, yanatoka leo, yanatoka Leo walipanga kifo, damu ya Yesu inanena uhai. Walipanga kuanguka, damu ya Yesu inakunyanyua. Walipanga upotee, damu ya Yesu inakurejesha. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu yenye ushindi, damu yenye neema. Hiyo inatembea damu, hiyo inatembea damu, hiyo inatembea damu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Endelea kuomba wewe, unafunguliwa kama mchale ambazo walikuchanja zilikuwa na matatizo, hizo chale zote tunaziziba leo, tunaziondosha leo, tunazifuta leo. Rimakata karabakata inanamasakatapa inanamasakata, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Kila kuzimu iliyokumeza imekutamkia mabaya, nasema kwa damu ya Yesu, nasema kwa damu ya Yesu, nasema kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Yesu, damu, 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 damu iliyomwagika inatiririka hata leo, inatiririka hata leo, inatiririka hata leo, inatiririka hata leo, inazishinda damu zote, inazishinda damu zote. Baba, najitoa kwenye damu zote, damu za kiukoo, damu za kifamilia, nazishinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu.
Baba, damu ya Yesu wacha itukomboe.
Rikatakaparabakata. Inua mikono yako juu vizuri. Karabashaka. Sema damu ya Yesu itembee juu yangu, itembee juu yangu. Sema damu ya Yesu, una macho, unaniona, ni wapi kuna matatizo, ni wapi nilipofungiwa, ni wapi nilipokwamishwa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nairuhusu ipite, nairuhusu ipite, ipite kwenye mwili wangu, ipite kwenye viungo vyangu, ipite kwenye macho yangu, ipite kwenye masikio yangu, ipite kwenye miguu yangu, ipite kwenye tumbo langu, ipite kwenye kichwa changu, ipite, ipite, ipite damu ya Yesu, ipite damu ya Yesu, ipite damu ya Yesu, ipite damu ya Yesu, ipite damu ya Yesu. Inua vizuri mikono yako, kuna watu damu ya Yesu inapita, inafuatilia mpaka huko ambako kuna damu nyingine zilikuwa zinanena mabaya, inapita, inapita kama moto, kama moto. Damu ya Yesu ni ushindi, damu ya Yesu ni neema, damu ya Yesu ni baraka. Kuna mwingine damu ya Yesu naona inapita, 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 inafuatilia chanzo. Mwingine alizikwa kwenye ardhi, mwingine alizikwa kwenye ardhi. Nasema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, unatoka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka!
Asante Yesu. Asante Yesu.
Funguka. Inua tena mikono yako juu.
Asante kwa
Watu wanaendelea kufunguliwa. Tulia hivyo hivyo. Funika macho yako. Wahudumu muwe macho tu. Haya. Kuna mwingine damu ya Yesu inamtoa. Inakutoa kwenye mnyororo wa kifamilia. Inakutoa kwenye mnyororo wa kiukoo. Hiyo damu ya Yesu, hata kama walikuzika makaburini, natangaza wewe ni hai. Wewe ni hai. Inakuchomoa. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kuna watu vizazi vyenu vimenuiziwa damu ya mbuzi na kondoo. Sasa leo naitamka damu halisi ya mwana kondoo. Funguka! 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 Mikono yako ifunguke. Mikono yako iliyokuwa imefungwa isishike chochote. Ifunguke! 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 Ifunguke mikono yako. Ifunguke mikono yako. Nafungua uchumi wako, nafungua biashara yako, nafungua kazi yako, nafungua ndoa yako, nafungua, nafungua, nafungua. Funguka mikono hiyo, funguka mikono hiyo, funguka mikono hiyo. Mikono iliyoshikiliwa inaachiliwa, inaachiliwa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wamekushikilia mikono yako, usimiliki. Wameiba uchumi wako kwa jina la Yesu. Nawasha moto, nawasha moto. Achilia, achilia. Wamezika fedha yako, wamezika wateja wako, wamezika biashara yako, wamezika vitu vyako. Kamata moto, kamata moto, pigwa, pigwa, pigwa. Msaidie huyo asiondoke. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa. Mighty name of Jesus Christ. Wanaume mko wapi? Sema asante Yesu kwa ajili ya kuniokoa. Hem, chukua sadaka yako kwa imani uje uweke madhabahuni, maana tunaiamini damu ya Yesu imefanya kazi. Chukua sadaka yako. Ukishaweka sadaka yako, rudi ukae kwenye kiti chako. Rudi ukae kwenye kiti chako. Weka sadaka yako madhabahuni. Hata kama huna sadaka basi unaweza kwenda kukaa. Weka sadaka yako madhabahuni kwa damu ya Yesu. Weka sadaka yako haraka. Damu.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu, damu inanena mema. Damu ya Yesu, damu inanena mema. Damu yenye ushindi, damu inanena mema. Damu yenye uweza, damu inanena mema. Damu yenye. Endelea kutafakari damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu inanena mema. Damu yenye uweza, damu inanena mema. Ilishinda kifo na mauti, inanena mema. Damu yenye uweza, damu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inua mikono yako juu. Wakati nitakapokuwa naimba huu wimbo nitakuwa nawekea watu mikono. Nitakuwekea mikono kishaomba, kisha kubariki hapa, unaruhusiwa kwenda nyumbani. Kesho tuwahi, tunamalizia mfungo kesho, semina yetu tumaliza Jumapili. Nikuombe sana mtu wa Mungu, usikose siku ya kesho. Tutapata muda zaidi wa kujifunza na tutaomba. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninaomba damu yako iwe pamoja nami, ikanene mema popote napoenda. Baba, asante kwa watoto wako na wabariki kwa ajili ya semina siku ya pili. Wamekusikia, wamekutii, wengine wanatuangalia kupitia mitandao. Baba, ninaomba ukakutane nao katika jina la Yesu. Baba, wanapotoka mahali hapo wakayaone mabadiliko makubwa, ukawatendee Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea baraka na ushindi. Jioni ikawe jioni njema na usiku mwema. Yesu akulinde utokapo na uingiapo, kwa neema ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mkono wa Bwana ukushikilie, ukuepushe na mabaya, ukuepushe na mateso. Ile damu ambayo inawashinda wachawi ikakushindie na wewe. Katika jina la Yesu pokea baraka. Amen. Inanena mema, damu inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, damu inanena mema. Ura mama mashandara babusa.
Naomba mnaotaka kuniona mnione kesho